Lakini hatujamaliza, tupo na wadau wa michezo wenyewe, watuambie namna ambavyo wametazama taarifa za kimichezo hivi leo kupitia kurasa za magazeti, lakini maoni yao yako vipi baada ya kile kilichotokea jana na kuendelea kwa msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao tayari Young Africans ni machampioni. Lakini weekend hii pia Young Africa wanaingia kwenye mbilinge mbilinge za CAF, mchezo wa fainali baina yao na USM Alger. Wanasemaje wenyewe? Niko na mzee wangu hapa amesimama mwenyewe vizuri bana. Shwari?
Bwana Poa kabisa.
Mambo mazuri? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Bana, naitwa Joseph Julius.
Joseph Shabiki wa timu gani?
Julius. Bana, mimi mwananchi wa kawaida.
Mwananchi? Mwananchi wa kawaida au mwananchi wa Jangwani?
Mwananchi wa Jangwani.
Mwananchi wa kawaida na mwananchi wa Jangwani.
Mwananchi wa Jangwani.
Ah, wewe ni mwananchi wa Hersi. Sio mwananchi wa Samia. Japo wote mko ndani ya
Jangwani.
Una raha kiasi gani?
Bana, mimi najisikia raha tena raha, yani haielezeki. Kiufupi yani ni kwamba Yanga wako vizuri sasa hivi, tumejipanga na kombe tunalileta hapa la CAF, makombe yote matatu tunabeba ni kwa kishindo yani.
Ili kombe ambalo wenzenu wanasema mpo kwenye nafasi, mmepita pita kwenye njia za watu wanaoshuka daraja, vibonde vibonde huko.
Hapana, wao wenyewe kwa sababu hawajaweza kufika nafasi hiyo, walishiriki wakaishia robo, ina maana hawakuliweza. Ila sisi kama sisi Yanga kama Yanga tuna uhakika kulibeba hili na kuleta heshima katika nchi ya Tanzania na historia ya Tanzania, kwa sababu hakuna timu ambayo imewahi kuchukua kombe lote la CAF na kulileta hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa mwananchi analileta ndoo hapa.
Wewe sasa nasema nyie mmekutana tuna vibonde.
Hapana, hayo maneno ya mkosaji, maneno ya mkosaji ni watu walioshindwa ndio waga wanaongea hivyo. Ila si wenyewe Yanga tuna uhakika na timu yetu, tumejipanga vizuri na hakika tuna furaha kweli kweli na tunajiandaa tu kulipokea kombe hapa kwa furaha kubwa.
Yaani mnavyojiandaa hivyo kulipokea kombe ni kwamba USM Alger mnachukulia mchekea mchekea au inakuwaje?
Kama wametoka wenzao wao wakina nani, kwa sababu tushazitoa timu kibao, Waarabu wenyewe tushawatoa wao wakina nani, mpira wao wa kawaida. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tumeangalia game zao, Nabi huko vizuri, wataalamu wako vizuri. Kwa hiyo tunapindua meza, tunafanya kitu ambacho hatujawahi kufanya.
Yaani mnataka kuweka rekodi nyingine mpya.
Ya, ni rekodi ambayo Tanzania haijawekwa. Yanga ndo kwa mara ya kwanza wanatakiwa waiweke safari hii. Wanaweka yani, sio wanatakiwa, wanaweka safari.
Wanaweka safari.
Ya.
Kwa hiyo Jumaa tarehe 28 hapo
Tarehe 28 mashabiki waje kwa wingi uwanjani, watu waje kwa wingi, hata ndugu zetu hao waje kwa wingi waangalie tunachokifanya pale na maajabu tunayofanya. Hao upande wa pili walioishia robo.
Wa Simba.
Wanashangilia kombe la robo.
Wameishia robo lakini wamekutana na vigogo kweli kweli.
Hapana, hamna cha vigogo, hakuna cha nini. Uwezo wao ndio wameishia hapo kwa sababu miaka mingapi wanaishia robo. Kwa hiyo sio story hiyo ya robo kwao.
Sasa wewe ukiulizwa mfano ukiambiwa wewe unadhani wamefeli wapi?
Wamefeli kwa sababu walipofeli Simba ni kwamba wamefeli katika mimi naona katika uongozi hauko vizuri, kwa sababu hakuna timu inayemtegemea mtu mmoja. Yanga hatuko hivyo kwamba ukimtoa mchezaji fulani Ya.
mtu mmoja. Wanamtegemea nani?
Tumeangalia ile game ya Mbeya City, kocha kamtoa Chama, uongozi na mashabiki na timu yote wakaja juu wanataka kumfukuza kocha kwa sababu ya kumtoa mtu. Yanga mambo hayo sisi hatuna. Mchezaji yoyote anaaminiwa, mchezaji yoyote ana majukumu, amesajiliwa kwa sababu ya kucheza. Kwa hiyo sio asipocheza mtu fulani basi eti timu imekufa. Yanga hatuna mambo hayo sasa hivi.
Majukumu hayo mnamwachia Nabi nyie.
Majukumu hayo tunamwachia Profesa Nabi, tunamwamini mpaka hapa alipofika na mpaka alipofikia, tuna imani kubwa na Nabi, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa.
Kwa hiyo nyie hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi, ndio linarudi hapa kaka.
Wenzenu wanasema kwamba wanajipanga kwa msimu ujao, mjiandae vizuri.
Hayo ni maneno yani sana sana mtu ambaye unamdai mtu hela alafu unahesabia ile hela iko mfukoni mwako wakati iko mfukoni kwa mwingine. Kwa hiyo ni maneno tu.
Yaani wewe unamdai mtu.
Yaani unamdai mtu hela, hela iko mfukoni mwako.
Lakini si ya kwako.
Alafu unakopa unasema kwamba hela yangu nitakulipa baadaye wakati hela ipo kwa mtu mwingine.
Lakini ya kwako umemkopesha unamdai.
Sasa hela ya kwako mpaka iwe mfukoni mwako blaza.
Hata kama unamdai lakini
Akishakuwa mfukoni kwa mwingine hiyo hela sio ya kwako yani.
Kwa wenyewe hamna wasiwasi.
Si hatuna wasiwasi, tuko fiti, tumejipanga, tuna nguvu zote yani.
Bana hifadhi energy. Kuna eti Yanga kweli. Njoo mwanangu muulize, njoo. Njoo, njoo muulize. Anasema Yanga kweli.
Mimi ni Yanga kindaki yani.
Usibishane. Wewe usibishane, niambie mimi wewe unachokitamaa, wewe unachokiza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Oscar.
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwenye nchi.
Mwenye nchi? Mwenye nchi ni nani?
Mwenye nchi umjui?
Mwenye nchi
Kuna wananchi afu kuna wenye nchi.
So wamesema mwananchi ndio mwenye nchi.
Hapana.
Nchi inamilikiwa na wananchi.
Tofauti, kuna wananchi afu kuna mwenye nchi.
Sio kwamba nchi inamilikiwa na wananchi.
Hapana.
Kwa wewe ni mnyama.
Yaani mwenye nchi ndo anamiliki nchi.
Sawa nangu nimependa yule kavaa nyekundu alafu yeye Yanga. Wewe mpatako kijani.
We mnyama, hamna wasiwasi, au sio?
Si mtani wangu yule. Ndio maana nilikuwa namuuliza kweli huyo Yanga?
Ah, kwa hamna wasiwasi. Kwani wewe una mashaka naye?
Mimi na mashaka naye.
Kwa nini?
Angalia rangi ya t-shirt alovaa.
Na yeye akisema ana mashaka na wewe kulingana na t-shirt aliyovaa.
Ah, sasa ni jukumu lake, mimi siwezi kumsemea.
Ah, kwa ni jukumu lake kwamba naye ana wasiwasi.
Ni jukumu lake kuniuliza.
Bana anatamba sana mshikaji, anasema kwamba safari hii msimu wako vizuri sana.
Ah, mwache atambe. Ni kweli.
Wako vizuri, unakubali?
Ni kweli wako vizuri.
Umeona mechi jana?
Asiyekubali hili sio mshabiki wa soka.
Hivi eh? Kwa nyie wenyewe Simba mnatia saluti kwao.
Mimi Simba mimi nakubali wako vizuri.
Wako vizuri. Sasa nyie nini kimewaangusha msimu huu?
Wako vizuri. Asi kimetuangusha usajili.
Wewe usiniambie. Yaani kwamba usajili mliofanya mmewaangusha?
Usajili tuliofanya haukukliki uwanjani.
Kwani usajili huu ndio umepeleka robo finali?
Sawa, sio lengo letu kwenda robo finali sisi. Yaani kwa level ambayo wameifikia Simba, sio timu ya kuishia robo finali. Simba wana status kubwa. So unajua ndani ya miaka 5 Simba wameingia robo finali afu kombe kubwa. Sawa. Hawa mabwana wanatamba kweli, wamefanya vizuri, lakini waangalie kikombe ambacho wanakishindania wao. Ni kikombe gani?
Shirikisho Afrika.
Shirikisho. Sasa unaposema shirikisho Afrika, alafu lile linaitwa Champions League, maana yake nini?
Afrika. Kwa kuna tofauti.
Tofauti. Na ukitaka kujua tofauti hiyo, ndio maana Simba wapo Super Cup. Yaani Super Cup kule wanaenda wale majiant tu.
Wakubwa wakubwa wale.
Wakubwa wakubwa, wazito kama kina Wydad.
Wazito wazito. Hawaendi mchekea mchekea.
Yaani sisi tunakaa meza moja na Ahali.
Okay.
Wydad Casablanca.
Yeah.
Wale nani wale Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Experience di Tunis.
Chungu kimoja.
Tunakaa chungu kimoja, wale ndio tunaongea na sisi.
Lakini sawa watakuwa wanakaa chungu kimoja na kina nani?
Wao wapo saizi yao wao.
Wakina nani? Marumo.
Wao ukiona kombe mpaka JKT kacheza.
Gani?
KMC, KMC wamecheza kombe ile ambalo wao wanalishindania sasa hivi wanalojigamba. Biashara ambayo imeshuka daraja wamecheza.
Mecheza.
Na Mungu wamecheza na wameingia kwenye makundi. Sasa ukiona kikombe cha namna hiyo, hicho sio.
Lakini na nyie mmecheza.
Sisi tulicheza sawa.
Mkaishia robo finali.
Tulicheza kweli, baada ya kugundua kile sio kikombe, sio saizi yetu. Sasa hivi hatuchezi tena.
Mkaishia robo finali.
Tumeishia robo finali.
Lakini kipindi kile mlikuwa mnalitaka.
Hatukulitaka, tumeenda kwa sababu ni sheria.
Bwana wewe, si mliwasha na moto nyie?
Ile sheria.
Nyie si mkawasha na moto pale Afrika Kusini nyie?
Hakuna cha moto bwana, ile ni sheria, ilikuwa lazima ucheze.
Au ilikuwa mbinu za
Ilikuwa lazima ucheze, huwezi kukataa kwa sababu ukikataa utapigwa faini au unaweza kufungiwa mashindano mengine ya kucheza.
ndio mkaonyesha? Ndio mkaamua muonyeshe kwamba sisi tunahisi baridi, ngoja tuwashe moto.
Tukaamua sisi
Au si ndio? Hebu tuambie namna ambavyo mnajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tumeona taarifa mbalimbali kwamba watu wanaeleza kwamba kiwemo meneja habari kwamba wako msituni wanajiwinda kwa ajili ya msimu ujao. Mnadhani msimu ujao utakuwa msimu wa kuwavunja huu utawala wa Yanga?
Huu msimu ujao sisi tunavunja tu utawala wa Yanga. Sisi msimu ujao tunaenda kuchukua makombe yote kwanza hapa. Tunaanza na mapinduzi. Kwanza tunaanza na ngao ya hisani. Ngao ya hisani safari haichezwi Yanga na Simba peke yake. Safari kuna timu nne kama hujui ndugu mwandishi.
Niambie.
Singida, Azam, Simba pamoja na hawa jamaa Yanga. Umeona? Kwanza tunaanza kombe hili la ngao ya hisani. Tunaenda kwenye mapinduzi, tunachukua. Hii ligi tunachukua.
La tatu hilo.
Kombe lao hili la Azam hili tunalichukua.
La nne hilo. Sawa sawa.
Safari wakati sisi tunacheza kule kwa wanaume kule.
Sawa sawa.
Champions League kule, kule kwa wanaume kule.
Hilo umeliongezea maelezo.
Kule lazima kuwe kwa wanaume, sikuna wewe unaona Simba leo na Wydad juzi kafanya nini, si umeona?
Sawa sawa. Kwa hiyo kule wewe husemi kwamba mtalichukua.
Kule kidogo kuzito.
Uzi kule kugumu.
Kule kuzito. Lakini lengo letu kule tunafika finali.
Mnafika finali. Ambapo sasa inategemea na usajili mtakaofanya.
Usajili wa safari hii utakuwa wa nguvu sana.
Sasa kama usajili wa msimu uliopita huyu kwa nini wa safari utakuwa.
Ulikuwa usajili haukuwa mzuri. Sasa kama unamleta mtu kama Akpani na anafeli anaenda zake kucheza IHF, huyu mchezaji wa kukupeleka kafu kule.
Sasa wewe unadhani ili kuepuka hili la usajili wa msimu uliopita, kuifanya Simba sasa iwe komavu kwa msimu ujao, inabidi viongozi wafanye usajili wa namna gani?
Tumesajili wachezaji zima moto. Wanatakiwa ufanye usajili wa nguvu kwa sababu wachezaji wazuri wanajulikanika. Tuachane na wachezaji wa bei rahisi, tutoboke mifuko, tusajili wachezaji.
Mzigo uwekwe mzigo kweli.
Mzigo uwekwe. Mosi ana mzigo, aonyeshe kwa vitendo, asiongee kwa maneno.
Mzee anasema anapata hasara.
Hakuna biashara inakosa hasara, wewe unategemea faida tu. Je, wewe unaweza ukang'ang'ania biashara inayokupa hasara kila siku? Kwa nini usiache sasa?
Huyu anasema mara zote anapataga hasara.
Hapana, kama anapata hasara angeacha. Unapotaka faida na hasara uikubali.
Kiacha mtaweza kuiendesha wenyewe.
Huyo muuza magazeti mwenyewe anapata hasara na anapata faida. Yeye akitoka wengine wataingia.
Nyie hapo mtaingia.
Kwani yeye kaingiaje?
Wewe unaona jamaa walikuwa wanalialia mpaka kinajibu walikuwa wanakusanya michango kule Shinyanga kule, jamaa alikimbia na kapula hela. Wamelialia, sikatokea mtu kawekeza.
Sehemu beba.
Si hao wanafanya vizuri kwa level yao, lakini wanafanya vizuri.
Vipi ukiangalia wanaweza wakalichukua kombe hili?
Ilikuwa pili nusu kwa nusu.
Ili la Afrika hili. Nusu kwa nusu.
Kwenye mpira chochote kinatokea.
Kwa sababu tayari wako finali.
Wako finali. Nusu kwa nusu, wanaweza akachukua na wanaweza akapoteza vile vile.
Lakini si unawaombea. Unawaombea wachukue.
Mimi kama Simba siwezi nikamwombea Yanga achukue hata siku moja.
Aya.
Yaani ukimwona mtu wa Simba anamwombea Yanga achukue, huyo sio Simba.
Usiniambie.
Huyo sio mshabiki wa Simba.
Linakuja Tanzania lile kombe la Afrika.
Tanzania linaenda Jangwani bwana wewe.
Jangwani kwani iko wapi?
Alije Tanzania linaenda Jangwani.
Kwani Jangwani iko wapi?
Liko mabondeni kule Jangwani.
Iko nchi gani?
Tanzania wako Simba bwana wewe. Wewe unaona hata hebu nenda Kariakoo pale kaangalie. Sisi si ndio tuko mjini?
Nyie ndio mko
Si tuko mjini, waulize wenyewe wako wapi.
wako Jangwani.
Saizi si masika hii. Kaangalie Msimbazi alafu nenda Jangwani kule kaangalie. Kama ukuti kuna bahari kule vyura tu sasa hivi.
Tofauti tofauti. Bana, nani mwingine wa Yanga aje azungumze na mzee hapa? Mzee wangu ameniita bana, vipi mzee wangu? Mambo mazuri, mama kunipa mkono kwanza. Heshima yako mimi. Tugeukie huku sasa tuonekane vizuri.
Nashukuru bwana.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mwarabu wa Simba Sports Club hapa Chama.
Mwarabu wa mnyama.
Yani haya matawi yote madogo madogo ya Yanga haya yote mimi wananiheshimu.
Ya Yanga.
Hakuna hata yote tena
Yaani haya matawi madogo madogo ya Yanga. Sasa haya Yanga kuheshimu wewe tena. Wa kivipi?
kwamba Simba sehemu yote yani hakuna Simba mnyonge.
Kwa ukikaa peke yako?
Yaani wewe kwa sababu ni mdogo mwandishi wa habari, ungetaka kuijua Simba kubwa wake.
Niambie.
Tembo analiwa na Simba. Kila mnyama analiwa na Simba, paka chui, paka nyoka analiwa na Simba. Kwa hiyo unavyozungumzia bahari ya Simba ni kubwa.
Ni kubwa kweli kweli. Ngoja sasa mimi nikuweke vizuri hapa ili uonekane.
Sasa
Tukae kwa simama kwa hapa vizuri. Kwa hiyo wewe hapo akija watu wa Yanga hapa wewe unawakalisha chini.
kwanza hawajagi wananiogopa.
Wewe kisa
Hamna hata mtu wa Yanga aseme bwana mimi nataka kuongea na Mwarabu, anakataa. Hata kama wapo hapa.
yaani mnakubali? Yaani hamna anayeweza kuongea na Mwarabu hapa.
Hawawezi. Hawawezi, hawawezi.
Wote hao. Sasa umewazidi kwa nini?
Hawawezi bwana. Mimi nimewazidi kwa ukubwa wa klabu.
Klabu yako ni kubwa kuliko zote.
Hapa amekuja Ahmed Ally hapa. Aliniamkia. Akasema Mwarabu nakusikia na nakujua.
Semaji la
Akaniamkia, msemaji wa CAF. Na wewe muulize Mohamed Ali bwana, ulienda katika kitengo cha magazeti Chama, ulikutana na Mwarabu tena ile mechi Simba na Horoya.
na Horoya.
Nikamwambia Simba anashinda kabla dakika 10 na kweli goli liliingia dakika 9. Mimi ndio nilozungumza maneno haya.
Sawa sawa.
Na akanipigia simu Ahmed Ally. Bwana wewe kweli Mwarabu. Sasa mimi hawa Yanga kwanza. Mimi sijui kama timu ya mpira.
Sasa wao timu ya nini?
Sasa hapo ndio wewe utake faida sasa.
Niambie wao timu ya nini? Sogea hivi sasa usogee.
Nitajie Yanga inaitwaje wewe kwanza, wewe mwandishi wa habari.
Young Africans Sports Club.
Hapana, unaongezea tu.
Inaitwaje?
Yanga African.
Sports Club.
Hapana, hapana.
Ilipo lakini limesajiliwa hivyo. Yanga SC.
Yanga African, tusibishane. Ila timu ya mpira Simba Sports Club. Yanga African.
Sports Club ipo.
Hapana, wewe unawajazia.
Yaani hilo halipo. Bwana njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Humo kuna mwenge humo.
Ngoja mwanangu. Njoo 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 njoo.
Haya, itaje hapa.
Hii hapa. Young Africans SC Sports.
Yanga Africans Tanzania.
SC hapa. Hii hapa SC unaiona?
Ushaona hapa tunaona kuna mwenge, kuna nyundo, ndio hiyo timu yao.
Mpira wa.
Hapana, hebu asikia. Nyundo hii mwenge ni siasa. Nyundo hii ni siasa. Kwa hiyo hii tunavyoitaja Yanga African, hii haikuanzishwa kwa sababu ya mpira, imeanzishwa kwa sababu ya siasa.
Kwa sababu ya ukombozi wa Tanzania.
Ili ukiitaja Simba, ewa hapo ndio umeenda sawa.
Sasa hebu ngoja, hii timu iliyoanzishwa kwa ajili ya ukombozi wa Tanzania iko kwenye kombe la shirikisho fainali ya CAF. Si ndio ukombozi wenyewe huo?
Sawa, umeenda vizuri tu. Vilabu vikubwa vote shirikisho havichezi. Nitakupa mfano. Wewe umezaliwa juzi, tuseme umesoma kuwa mwandishi wa habari. Ukiitaja Wydad waliocheza juzi wale nusu finali wale wote hawajacheza shirikisho.
Hawajawahi.
Hawajawahi. Simba sisi tulicheza juzi shirikisho. Sakho akatoa goli bora, tulifeli. Lakini sio plani za Simba.
Mlifeli. Sasa
Sasa ukimwona mtu anashangilia sehemu ya kufeli, huyo hayupo katika mpira. Simba sisi tunaingia shirikisho. Kama wewe kweli bado, kwa sababu nyinyi mnasoma hamjui story ya mpira kama Ali Kamwe au kama Manara. Yaani mnasoma lakini hamtaki kujua story ya mpira. Simba anaingia shirikisho, tunamfunga wale Galaxy ya Zimbabwe wale goli 2 kwake. Tunakuja hapa sisi tunafungwa 3-1. Kilichotokea Simba tunamfukuza kocha Gomez.
Galaxy tena.
Wale nani wa Zimbabwe wale, Botswana wale. Gomez tunamfukuza kocha. Yanga wanaingia shirikisho.
Nabi kocha bora, profesa. Unaona tofauti ya Simba na Yanga? Yaani Nabi anavishwa kofia kaipeleka Yanga shirikisho kocha bora.
Lakini
Simba
Nabi huyu ndo amewapa ubingwa wa ligi kuu back to back. Yuko finali ya Azam Sports Federation Cup ambayo ni bingwa mtetezi.
Sawa sawa.
Amechukua ngao back to back, ameipeleka timu finali ya CAF.
Ndio. Sawa. Ndio maana nikakwambia kwa timu ndogo sasa.
Bado tena
Kwa haya ni mafanikio. Simba ukiipeleka timu kombe la CAF, kazi una.
hivi ili nyie mpate mafanikio inabidi muweje? Yaani Simba haijawahi kupata mafanikio?
Simba tushapata.
Yapi hayo mafanikio?
Mfano kama sasa hivi Simba iko nane bora super.
Mafanikio hayo.
Ni mafanikio. Hizo ni timu nane Afrika she.
Sio kupiga hatua, sio kupiga hatua, ni mafanikio.
Tulia sasa. Tulia sasa. Hebu sikia sasa. Hapo kuna timu nane. She, utaongea. Kuna timu nane hapo. Hizo timu nane maandalizi peke yake B5, huku shirikisho bingwa B4.
Hayo mafanikio.
Sasa kombe la nani Super 8. Kombe mtu akichukua kombe bilioni 25 imezidi mpaka kombe la CAF. Klabu bingwa haingii. Sasa hizo timu zitafute zile nane hizo. Kama utaipata Yanga, chana magazeti yote ondoka. Na sikudai.
Haya yote ni na hundai.
Chana. Kama utaipata.
Kwa mnyama yupo kwenye mafanikio.
Ba kubwa mno. Leo ukizungumzia Simba, sio kwamba vilabu vya Afrika tu. Unaizungumzia bahari ya mpira wa Afrika mpaka Ulaya sasa. Mfano juzi nakupa mfano kama wewe uliangalia mpira. Nyinyi mashabiki kwanza, hebu acheni kula bendera za hizi hivi vilabu hivi. Juzi Simba anacheza na Wydad. Waarabu wanalia katika majukwaa wanacheza na Simba.
Hilo ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mwarabu anaomba dua.
La kabisa.
Simba ametolewa sio kwa kufungwa, Simba ametolewa kwa sheria ya matuta.
Sawa sawa. Ambayo ipo kwenye mchezo wa mpira miguu.
Amemzidi Mamelodi ya South Africa, ametufungana pale 2-2. Simba anamfunga hapa bao moja na kule Simba anafunga. Wanaenda katika matuta, Simba anaondoka kwa matuta. Ndio ukubwa wa Simba she. Sasa leo CAF hawezi kumwacha Simba katika vilabu vinane bora Afrika, huwezi kukiacha.
Huwezi kabisa.
Sasa juzi nyinyi waandishi wa habari ndio wabaya sana nyinyi.
Tuambie.
Juzi kuna mwandishi mmoja wa hili gazeti, hii ndio aliwadanganya Yanga. Kawaambia Yanga wa 9 Simba wa 10. Wewe unakubali hilo jambo?
Ipo shirikisho la takwimu limetoa hizo taarifa.
Ya.
Yaani sio gazeti, ipo shirikisho la takwimu Afrika IFF ambao ndio alitoa takwimu.
Simba ana pointi ngapi?
Ngoja basi kwanza.
Haya.
Ambao wao ndio alitoa takwimu za Tanzania, ligi ya Tanzania iko nafasi ya 5, ndio hao waliotoa taarifa kwamba Young Africans yuko nafasi hiyo ulioisema wewe.
Kwamba Yanga ya 9, Yanga ana pointi ngapi?
Sasa inategemea wao wametoa kwa takwimu gani? Sababu wao pia ndio waliotoa takwimu za ligi ya Tanzania namba 5.
Aiwa, ndio hiyo sasa. Sasa she, mimi nikwambie wewe mwandishi wa habari hapo, kutoka hapa kwa wezio. Sisi tumesoma kabla nyinyi mmezaliwa juzi, tusema kubwa.
Sawa sawa, tuambie
Sawa eh? Hivi leo Tanzania iwe ya 5, kuna South Africa, kuna Morocco, kuna Misri. Unaona bwana? Kuna nchi kama 5 kubwa yani. Yaani leo si Tanzania imwache South Africa au Tunisia aingie wao.
kwamba haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani
Yaani hilo shirika hilo ndio lina propaganda kudanganya watu walosoma.
lina nini?
Propaganda. Yaani kumtengeneza mtu asokuwa kweli. Hilo shirikisho haijawahi kusema Simba iko nafasi ya 8 Afrika, haijawahi kusema. Sasa sasa hiyo ni propaganda. Sasa nikwambie kitu kimoja, ili ujue Simba kubwa kuliko Yanga. Juzi tulicheza na dabi hapa. Simba na Yanga hapa. Yanga kava hizi goli 5 wamekosa za wazi tu.
Kaka mbili. Sawa sawa. Kwa hiyo
Yaani wamekosa goli 5, 2 zimeingia yani. Ndio hapa paka kafa akatuma ujumbe. Tofauti ya klabu bingwa na shirikisho ndio hiyo.
bana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba msimu huu mmefeli.
Mimi akija mtu wa Yanga hapa akisema Yanga hapa walipo wote hapa ashacheza robo finali klabu bingwa, ndio mashindano yanafahamika.
Sasa Simba wenzako wapo wanaamini msimu huu mmefeli, wakiamini pia usajili umewayumbisha.
Sio Simba huyo huyo Yanga huyo. Simba hapana. Leo unashiriki klabu bingwa, unaingia robo umefeli wewe. Yanga kaingia klabu bingwa kaondoka, nani alofeli? Keni Yanga tukwenda naye klabu bingwa. Alikuwa bingwa nani? Nani aliondoka hapa?
Hapa ndo Yanga.
Sasa nani alofeli?
Yeye.
Sasa wewe utaniambiaje?
Wewe umefaulu mwanangu.
Mimi nimefaulu.
Una mafanikio makubwa.
Wewe unaona yule pale? Yule Yanga yule, lakini ananiogopa sana mimi yule.
Askari wewe. Askari Yanga, lakini anakuogopa wewe.
Bwana Mwarabu wa Simba kutokea hapa Chama Buguruni akiwa anatupa maneno yake, lakini kubwa zaidi ni kuelekea fainali ya CAF kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Afrika Jumapili hii wanaingia vitani dhidi ya USM Alger katika dimba la Benjamin Mkapa, na baadaye kule nchini Algeria tarehe 3 ya mwezi Juni mwaka huu 2023. Je, ubingwa utakuja Tanzania? Ni swali ambalo wote tunasubiri majibu baada ya dakika hizo ambazo zitaamua mechi mbili za michuano hiyo. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango.